We binti ambaye umeokoka, naomba unisikilize kwa umakini sana. Ninao ujumbe ambao utakusaidia kukuondoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Kwanza, umeweza kupata neema nzuri kabisa ya kuweza kumkaribisha Roho Mtakatifu, ya kumwamini Yesu, ya kumpokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako. Sasa hebu tega sikio, twende vizuri ili tuweze kuelewana kwa umakini sana. Ewe binti, nazungumza na dada ambaye umepata nafasi ya kuokoka, upo kanisani, unamtukuza Mungu. Ngoja nikwambie, wewe ambaye umeokoka, dada ambaye umeokoka, upo kanisani, jitambue wewe ni mtu wa thamani sana. Jitambue wewe ni mtu wa thamani sana, tena sana kuliko binti ambaye hajaokoka. Sasa elewa kwamba wewe ni mtu muhimu, lakini elewa wewe ni mtu wa thamani kwenye ufalme wa Mungu. Na ukishajitambua, hakikisha kunakuwa kuna mipaka yako na watu wanaokuzunguka. Mipaka itakusaidia wewe kuendelea kusimama kwenye kusudi la Mungu. Mipaka itakusaidia wewe usitoke kwenye wokovu. Mipaka itakusaidia wewe usitoke kwenye connection moja na Roho Mtakatifu. Wewe binti ambaye unanisikiliza, wewe binti ambaye umeokoka, ukijitambua wewe ni mtu muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu, kuna heshima ambayo itajengeka hata mahali ambapo unaishi, watu wanaokuzunguka wanakuheshimu. Sasa umekuwa ukichukuliwa kama binti mwingine, umekuwa ukichukuliwa kama dada mwingine ambaye hajaokoka. Wamekuwa wanakufananisha na watu wengine ambao hawajaokoka. Ni kwa sababu gani wanakufananisha na watu wengine? Wanakufananisha na watu wengine ni kwa sababu haujajitambua uthamani wako ni nini. Hujatambua thamani yako kwenye maisha yako. Laiti ungetambua wewe ni nani, sidhani kama kuna mtu ambaye angekufananisha na binti ambaye hajaokoka. Ukielewa wewe umuhimu wako, hakuna kijana ambaye utapita barabarani atakuita ovyo. Hakuna mtu ambaye utapita barabarani akakuzungumzia vibaya. We binti ambaye unanisikiliza. Sasa utofauti haupo wa binti ambaye ameokoka na binti ambaye hajaokoka, kwa sababu wote mkipita barabarani, jinsi mnavyoitwa na vijana wote, yani kitu kimoja, mnapigiwa miluzi, mnageuka, mnaitwa. Huyu hajaokoka anapigiwa mluzi, anaitika, na wewe ambaye umeokoka unapigiwa mluzi, unaitika. Wewe sio tena wa level hizo za kupigiwa mluzi. Wewe level yako kwa sasa, kama hujaolewa, wewe ni mtu ambaye inatakiwa mtu afate taratibu na heshima, aende kwa wazazi au ifanyike njia ya kihalali, aende kukutana na mchungaji na nini na nini. Huyo ndo binti ambaye anakuwa na mipaka. Lazima kuwepo na mipaka. Watu wanaokuzunguka lazima waielewe mipaka yako, kwamba huyu hapendi hiki, huyu hataki hiki, huyu anapenda hiki. Ukijenga mipaka, we binti ambaye umeokoka, sidhani kama kuna kijana ambaye atakukurupukia akaenda tofauti na makusudi ya Mungu. Kwa we binti una thamani sana kubwa, thamani yako ni kubwa sana. Yaani thamani yako hatuwezi yaani kwenye ufalme wa Mungu wewe ni chombo muhimu sana. Sasa chombo chako hicho usije ukaharibu hekalu la Mungu. Maandiko yanasema hamjui ya kuwa ninyi mwili wenu ni hekalu la Mungu. Mtu akiuharibu mwili ameliharibu hekalu la Mungu, Paulo anasema.
Sasa usije ukafanya vitu ukaona wewe upo sawa, kumbe huku unaliharibu hekalu la Mungu. Tuna mabinti wanaimba kanisani, ongeleni. Tuna mabinti wanamsifu Mungu, wanacheza vizuri, ongeleni. Leo tumeenda mbali sana, kuna mabinti wanapiga vyombo sasa hivi, yaani ongeleni sana. Sasa jinsi ambavyo Mungu amewathamini, hebu na ninyi mjithamini hata kule mnapoishi. Usiwe binti wa kudharauliwa, usiwe binti wa kufananishwa na mabinti wengine. Usiwe mfano wa mtu ambaye hajaokoka, bali yule ambaye hajaokoka inatakiwa atazame kwako. Hata watu wengine waseme da, we binti ungekuwa kama binti yule, na wewe ungefika mbali kama yule. Sasa ninyi mliookoka mnataka kuenenda na mifumo ya kidunia, mnatuvalia suruali, mnatuvalia vimini, sijui mnatufanyia vitu gani. Sasa wewe ambaye umeokoka unafanya hivyo, je, yule ambaye hajaokoka unataka kuniambia yeye atembee sasa uchi? Hapana, itambue thamani yako, na thamani yako ukiitambua, pia hata heshima ya kuheshimu mwili wako itakuwa kubwa sana. Kwa nini mabinti mnavaa vimini? Mnavaa vimini kwa sababu mwili wenyewe hauupi heshima yake. Mwili pia unahitaji heshima. Ni sawa, nikutolea mfano, ni sawa na kucha. Heshima ya kucha isiwe ndefu. Heshima ya kucha inapofikia tu vikucha vimeanza unakata. Hiyo ndio heshima ya kucha. Wengine mtahoji, oh, bwana wanaweka makucha. Huo ndio ushetani wa kuweka makucha bandia. Oh, mbona mnafuga kucha? Heshima ya kucha ni kuikata. Hiyo ndio heshima. Usipoikata kucha linapoteza heshima yake. Endapo ukikutana na watu hata mpo kwenye sehemu fulani, aidha mnapata msosi, chakula, mtu akiona makucha yana uchafu, tayari wewe yanakuvunjia heshima. Ndivyo hivyo hivyo mwili wa binadamu ambaye ameokoka, dada ambaye umeokoka, lazima mwili wako uheshimu, lazima mwili wako unahitaji heshima. Kabla watu wengine hawajauheshimu, lazima wewe mwili wako huo umeupa heshima. Kwanza unautunza kwa mavazi mazuri, mavazi ya kumpendeza Mungu, sio unaacha viungo vingine vinaonekana, sio unavaa nguo zinabana viungo vya ndani vyote vinaonekana. Huko ni kudhalilisha mwili. Hekalu la Bwana, hamjui ya kuwa mwili wenu, yani mwili kumbe ni hekalu. Sasa hekalu haliwezi likakaa ovyo ovyo. Sijui nanielewa wewe binti unanisikiliza? Kwa lazima kuwepo na mipaka. We binti ambaye unanisikiliza, ambaye umeokoka, weka mipaka yako, jiheshimu. Usiwe mtu tu kupigiwa mluzi unaenda. Huyu labda alikuwa na mishemishe zake tu, kaamua kupiga mluzi unageuka. Wai ujifanye kwenye miundo ya miluzi. Wewe sio kwenye level hiyo. Wewe ni hatua nyingine, wewe ni mtu mwingine. Kwa mabinti zetu, mabinti zangu, maana ni mwenyekiti wa vijana, kuna mabinti. Hebu jitambueni, thamani yenu muielewe ni ipi. Ukielewa thamani yako, mimi naamini kila mtu atakuheshimu. Yawezekana mtaani unapoishi wewe hauheshimiki kwa sababu ya kutokutambua thamani yako. Yawezekana wewe unapoishi watu hawakujali, yaani wanakuchukulia ni mtu wa kawaida, hawakuheshimu kama mtakatifu, hawakuheshimu kama mlokole, hawakuheshimu kama mtu ambaye umeokoka. Ni kwa sababu jinsi ambavyo wewe umejiweka ovyo.
Lazima kuwepo na mabadiliko ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Kwao mabinti, nizingatieni sana hilo. Tunaielewa thamani yenu kanisani, tunawaelewa kabisa vizuri kabisa. Sasa msije mkadondoka kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Mungu awabariki sana. Langu jina Benjamin Mega, tunaangaza pasipo angazika. Amen.